Zaidi ya asilimia 30 utalii huchangia pato la nchi hapa visiwani Zanzibar. Kadri ambavyo hoteli zinavyoongezeka Zanzibar, ndivyo ambavyo pato la utalii linavyoongezeka nalo. Katika sera za Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kuhakikisha kwamba hoteli zinaongezeka na ajira pia nazo zinaongezeka. Kuelekea ufunguzi wa mradi wa hoteli wenye nyota 5 ambao unaotarajiwa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, zaidi ya ajira 200 zinatarajiwa kutoka, na hapa mkurugenzi wa ZIPA anaanza kuzungumzia fursa ambazo watakazipata Zanzibari pamoja na Watanzania kwa ujumla. Hizi ni ripoti za Ayo TV Zanzibar. Mimi ni Tosetizday.
Kwa sasa ZIPA kwa miradi iliyosajiliwa ni zaidi ya ajira 20,000 tegemewa kutoka katika miradi iliyosajiliwa, na hivi karibuni miradi ambayo inategemewa kufunguliwa ni zaidi ya ajira 500 zitatoka kwa wananchi wetu. Kwa hivyo ni sisi watendaji na wananchi wenzetu kuhakikisha tunazichangamkia hizi fursa, lakini tunajitayarisha kuhakikisha kama hizi fursa hazitoponyoka katika mikono yetu. Mradi huu umesajiliwa ZIPA na mpaka sasa umeshawekeza kiasi cha dola milioni 6,500,000. Katika kukamilika kwake na siku ya ufunguzi wake kutakuwa kuna fursa ya ajira zaidi ya 240. Mradi huu una vyumba 100 na unajenga vyumba 100 kwa ajili ya makazi ya wafanyakazi. Na waombeni kwa pamoja wananchi sote na watendaji wote tushirikiane kwa pamoja katika siku hii ya ufunguzi wa mradi huu. Siku ya tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2024 ambao tutafungua mradi huu wa Shukran Palace. Mgeni rasmi atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Naomba ni nukuu baadhi ya maelekezo ambayo tunapata kutoka kwa viongozi wetu, zaidi kwa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwamba miradi hii iende moja kwa moja kuwanufaisha wazawa, lakini sio wazawa peke yake, na kuzingatia zaidi wazawa ambao wako karibu au wanaoishi karibu na ile miradi. Juhudi hizi ZIPA pamoja na taasisi husika nyingine zinazosimamia uwekezaji kwa maana ya utalii na Wizara ya Biashara, tunahakikisha kwamba tunazifanyia kazi na mikakati ipo tayari kupitia sheria ya ajira ambayo yuko chini ya Kamisheni ya Kazi katika Wizara, katika Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, kuhakikisha kwamba wazawa na wananchi wa karibu wa miradi hii ndio wanakuwa wanufaika wa mwanzo. Na katika kuthibitisha hilo, mradi huu ambao tunazungumza leo, mradi wa Shukran Palace, ni mradi ambao furniture zake zote, bidhaa zake zote za mbao ambazo zimo katika ule mradi wenye vyumba 100 vimetengenezwa na kiwanda kilichokuwemo ndani ya eneo la mradi, ambalo eneo hilo zaidi ya asilimia 90 ya vijana wakifanya kazi hiyo chini ya usimamizi wa wataalamu wamiliki wa mradi huo walikuwa ni wazawa kutoka Zanzibar.